Order members, order members.
Mr. Speaker, nataka kukushukuru kwa kunipa nafasi hii pamoja na viongozi ambao wamekuja hapa, viongozi ambao wanatafuta kiti ya Changamwe hapa, ambapo najua wote hawezi pata. Hakuna anaweza angusha Ugutu. Mimi najua hakuna anaweza angusha Ugutu. Kwa hivyo acha tu wapoteze muda, wanunue omena, wanunue, hakuna anaangusha Ugutu, waende nyumbani. Mr. Speaker, najua kiti ni Ugutu na tumekubali si jamii ya Mijikenda Ugutu endelee. Mr. Speaker, nataka nirudi kwa mada. Mada ni kwamba je, Gen Z wamefaulu kusukuma mheshimiwa kipenzi cha wengi William Samoei Ruto ambaye ndio kiongozi wangu? Kuna baadhi ya vitu ambavyo Gen Z wametusaidia kama serikali. Ya kwanza, kulikuwa kama kina Penina Malonza hawajui kazi yao. Hatuwezi wafuta, hangefutwa peke yake, Wakamba angepiga kelele. Awe Dawalo ule anaenda tu kwa Facebook kila saa, ule kutoka Nyanza hakuwa anajua kazi yake, kuzunguka tu kwa masaiba, hangefutwa direct, tuongepiga kelele Wajaluo. So majenzi Aisha Jumwa ni ngangari. So majenzi wakasukuma Ruto na Ruto akapata nafasi ya kuwafuta wote ili aregeshe moja moja. Mr. Speaker, majenzi wametusaidia, lakini sisi tu wamemsukuma Ruto. Ruto jana akiwa ametoka kanisani, kuna wengine hapa ambao hawaendi makanisa, makanisa mengine. Mr. Speaker, mtu asisimame hapa akasema ni pastor. Ni pastor wa wapi? Ana washirika wangapi? Na jana saidia nani? Anapewa mapepo ama anapata sadaka? Hizo ni vitu lazima tuangalie katika makanisa hapa. Maanake hapa kuna mapasta ambao kazi yao ni kuchukua sadaka waingie kwa madheka wenye chapati. Mr. Speaker, nataka nirudi niseme ya kwamba kufikia saa hii Ruto, Mheshimiwa Ruto alisema jana akitoka kanisani ya kwamba atatafuta watu watenda kazi akiwemo Aisha Jumwa, Kindiki na watu kadha wale wengine ambao tutawapa nafasi. Sio wote eti watapata, lakini nalojua Mungu akitujalia Aisha Jumwa atarudi. Akipata watenda kazi kama hao atafanya kazi vizuri. Na nikiendelea kusema kana kwamba majensi wamesukuma Ruto, hawakusukuma Ruto, majensi wa Kenya wamemkumbusha Ruto kuna baadhi ya watu ambao hawafanyi kazi. Na kile tunaomba ni kwamba tusiweze kuwatumia vijana wetu vibaya. Eti waende kwa maandamano na kina Kimondio hamuendi, Dida haendi, water manager haendi, hata fadhali water manager anaenda kuchota maji atusaidie nayo. Hiyo ni maandamano yake, tunashukuru. Kina Kimondio wamepata kazi kupitia kwa serikali, alikuwa hajulikani Kimondio, nikimjua alikuwa kwa anafanya kazi mbaya, anazungusha dawa za mende kwa miguu. Serikali ya William Samoei Ruto ilimsaidia. Alikuwa akiingia kila nyumba akitembea, champali alikuwa hana. Leo hii anavaa tai kwa sababu aliitwa na Malila akaenda katika ofisi ya UDA. Kwa hivyo Mr. Speaker, Kimondio mgala mu haki yake mpe. Ulikuwa kwa ukizunguka kwa miguu, lakini serikali ilikufanya ukapata viatu, unavaa tai.
Kwa information narudi kwa mada. Order members, order members, order members.
Manager ametajwa mara 10, hakuna mtu ametaja. Na mimi nikitaja Kimondio anainuka, na ni kweli alikuwa akizungusha dawa za mende kwa miguu. Si dhambi nikimkumbusha akumbuke enzi hizo. Mr. Speaker, narudi nikisema ya kwamba namalizia Mr.
Ngoja, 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 ngoja.
Speaker.
Ngoja nende, ngoja nende, ngoja nende, ngoja nende.
Sasa mbona unaninyang'anya?
Ah, nenda kae. Nenda kae. Nenda kae.
Wabunge oye! Wabunge oye! Naomba mkae jameni. Mimi sasa ni.